Hey, jambo guys, this is your guy Zeki na karibu kwa show. So by the way, Friday kulikuwa na public event yenye kulikuwa inaitwa Diamond League, whereby some countries they come together and they participate on several sports. Kuna javelin, kuna high jump, kuna skip and jump ama sijui inaitwaje, unarukia kwa mchanga. Then there's long races, triple chase, kuna 100 meters na Kenyans they did well. Na hapa Qatar Wakenya walikuja. Tulisema Wakenya wakuje by the way, and they did that. Walikuja in big number. Na actually we were allocated to ingie only 3 gates. Like there's a specific space ndio other nationalities they take the other place na other supporters. But do you know stadi ilijaa mpaka mwisho, up to around 13 or to 15 gates. Tulijaza yote. Sikuona Ugandan team, sikuona Eritrea, sikuona Ethiopia, na of course locals walikuwa kidogo kwa VIP. But you guys did well, na that is the spirit. Now guys, kwa ku update vile vitu ziko kwa ground, I know so many people they come to this channel to try and find or try to research on what is going on in Gulf, generally, basically in Qatar. Okay, so Qatar vitu kwa ground saizi, what I can say as from my experience right now, ground ni chafu, street ni chafu. A lot of scams zimekuwa mob sana in terms of employment, na saizi wamerealize Kenyans are so desperate kutaka kutoka Kenya and they are coming them to Qatar. Dubai of course watu wangu wana visit visa, wana hustle, wana change to work permit. Na recently nimeona actually last year Dubai walikuwa wamepeana amnesty that if you're having an overstay, you don't have legal documents, you had 3 months to exit. After that tena wamepeana 3 days actually to exit the country without any fine. But after 3 days they said they will take serious actions against the person mwenye alikupeleka, kama ni sponsor, kama ni traveling agency, na kama ni mtu mwenye alikusponsor, na wewe mwenye, they will take serious action on you. And as for Qatar, by the way, they did the same. Walipewa amnesty for those people are in Qatar illegally. Kuna wale walikuja na hire card, they never left, they never went back to their countries. Kuna wale waliletwa na visit visa, kuna wale wamekuja na hizi rogue agents. Like there are so many cases here in Qatar right now zenye zinafaa kuwa addressed by the Kenyan diaspora team, by the foreign affairs na Kenyan embassy. Because what is going on right now, watu wanaweza sema tu ni watu wanascamiwa, but in real sense, if you do a research and look at it in a different angle, utarealize ni modern human trafficking which is going on. Of course, tuna assume human trafficking ni unachukuliwa and ladies they are sold to club houses or some penthouses to be used, but generally human trafficking in a different angle, ukiangalia unatolewa in your country. In this case now you are being trafficked, you are being trafficked willingly and you are paying your own money, and then when you get to that place hata upewi kazi, you are left like that. Na you are forced to do house to house jobs, ama unafosiwa kufanya mjei, yani unakuwa trafficked with your own money without knowing. So this is actually going on, na hii we are not ashamed to say it. Personally, I'm not ashamed to talk about it because it's affecting, it will affect the country big time hapo mbele. Kenya right now is the country which is known for exporting the biggest manpower or labor. Ebu imagine, ebu just reason it like this. Kenya is exporting labor, okay? When export labor, the young generation, the Gen Z, wanatumwa nje wakafanye kazi. And whereby, if you look at it in this way, this is the generation yenye iko na nguvu saizi kudevelop the country. Let's say these people, they are not well educated, but wako na nguvu, wako na morali ya kufanya kazi, ni watu wanajituma. If they are given a chance to work in the country and they are given like wanapewa, let's say Like kukuwe tuna provision of work locally in Kenya, they will be able to perform better and the Kenyan economy will grow. But now look at this. That zile, wale watu wa nguvu, wale watu wako in good health. Imagine when you guys are not serious. When these guys are bringing us from our countries, they have to check your health. Are you healthy? Uko na nguvu? They are checking that. Are you kifua yako iko na nguvu ya kufanya kazi? Are you fit physically, mentally? Ni vile tu angaliagi emotionally kama uko na trauma or anything, but are you physically fit to stand for 12 hours? Are you physically fit to offload trailers without fork? Huku by the way, story na forklift. Si kila mahali wanatumia forklift. Hapa kazi ni manual. So as I was saying, these countries, they are checking the best and capable youth or manpower they need, and they are taking them. Wanawachukua, wanaenda kuwafanyia wa develop in their economy. But sasa sisi pale Kenya wale wanabaki, hatusemi they are not healthy, but just look at it in this angle that these people are sending out, why don't you provide jobs for them in the country? They will help to develop the country. Instead, our own wanaenda kutoa watu China wakuja wafanye hizi houses za kama hizi ni hizi naitwaje hizi project za nini za manyumba, affordable houses. Wanaleta watu from outside. We have capable, we have engineers, we have people who have like bright minds, they can do that. But you know, hata kama watu wengine walienda shule, they are even brighter and capable than the others who went to school na wako na papers. So many people there wako na papers na wana kazi. But when you come here in Qatar, they don't mind. They know these people are capable na watu wako na akili. If we teach them, you know, there's so many Kenyans here who came as helpers. Can I tell you these people, wengine ni ma site supervisor, wengine ni ma engineer. Wao ndio wanasimamia project, building inaenda juu. Mtu alikuja kama helper, alikuwa anapiga plaster, alikuwa anakata tiles, but now the guy is in charge of the whole project hapa ya kuweka tiles peke yake. And if you see how he's fixing the tiles, utasema huyu jamaa alisoma, but where? It's because of the bright mind he have na the bright future he had. But the Kenyan environment haikumpatia hiyo chance ya kuexplore. So recently kumekuwa na cases whereby hata niliona Saudi, the ladies are there, wamewekwa kwa deportation center na issues zimekuwa mob, watu wanatumwa, watu wanauliwa. But now in Qatar imeanza kuwa worse. Why? Because now there is a local agents wametoka Kenya, wa Kenya brokers wamekuja tu hapa of course kila mtu anajihustlia bro. Yani si mimi sisemi mimi naweza kubroke ni kunyang'anya do, but mtu anaangalia ta survive aje, where's the opportunity? Anaangalia people Kenyans. Ni kama saa recently when he went for Diamond League, mtu alikaa hivi akaona hapa kuna shida ya maji, so he went outside akanunua maji akuja kuuzia watu pale kwa stadium. Mkikuyu kakijana, by the ni colleague wangu wa job, mimi niko pale nafanya vlogging zangu, like, "Ay bro, kwani unauza maji?" Yes, he took the advantage. Now the same thing is happening for the brokers. Now they know Kenyans are desperate to leave the country. Not, they are not desperate for the job. They are desperate to leave the country after job. Yani I have 250,000, I can start my own small business. Naweza anza biashara ya kuuza mtumba, naweza fungua bill actually na 50K na nibaki na 150K na nifanye biashara na ni make it. But people are lazy. They assume ukikuja Gulf you'll be rich very fast. Utakuwa rich very fast. But wacha niwakumbushe, mnaongelea about trauma. There is relationship trauma, childhood trauma, and other traumas. Now let me add one trauma, Gulf trauma. You should be aware there is something called Gulf trauma. Gulf trauma is whereby you are into forced labor, like the all combined. People have broken relationship, people have broken families, people have they have lost their jobs, people they are there wamekuwa abused. So Gulf in general inakuwa Gulf trauma.
Mtu akisikia kwambie tu alitoka Gulf, umwambie kurudi Gulf, I will never go back to Gulf. Okay? So let's go back to the point. The point is, hawa jamaa wanatoka nchi yetu wanakuja hapa, wanachapa job poa sana. But now the brokers wametake advantage because this lazy, lazy youth and our ignorant citizen wanasema mimi nataka kutoka niende Qatar bwana. Qatar watu wanang'ara. They don't know how much we are struggling here. They assume sisi tulifika tu na tukakuwa supervisor ama tukakuwa wherever we are, tukanunua plot, tukajenga magorofa. Hey, pesa ya Gulf inaishaga. So these guys, they have known people have 250,000, 300,000. Now they are conning them, they are scamming them to come to Qatar. As we are talking right now, as per the speculations inasema hivi. Last time there was speculation inasema wasichana walikuwa mahali wamekwama more than 100, and the Kenyan ambassador and the embassy, they talked about it, and as at now we have not followed up to know what exactly happened, but hope someone who's watching atafanya kufollow up and see what happened. And now, as per the speculation, current speculation inasema the guys are still coming. Now there's men waliletwa recently, na kulikuwa na wengine walikuwa. These guys wamepelekwa place inaitwa Mukhainiz. If you are there in 2022 during World Cup and before World Cup, COVID time, watu walipelekwa quarantine place inaitwa Mukhainiz. Mukhainiz is the far end of Qatar, is near Saudi border. Is a quarantine center. Now they have known wakileta hawa watu wako scammed waweke katikati ya city, Doha, Wakra, Al Wakir, Al Khor, tutawafikia. Na wamewekwa wapi? Mukhainiz. Mukhainiz kama hujui ni wapi, if you go using the metro, unaenda mpaka mwisho wa metro, which is Mall of Dubai, Qatar. After Mall of Qatar unatumia another Uber, maybe another 100 kilometers to that place. Place yenye hata mtu akifikiria ati sasa anaenda kutafuta embassy hata ajui ataanzia wapi, because hana fare, hana food. So if you are in Qatar and if your family member travel recently na alitumia kampuni inajiita sijui Elegance na ingine inajiita Force X, and these people actually, to be sincere, people are struggling. They are eating one meal a day, wanaletewa kubus na dal na inawekwa tu kwa karatasi hivi, hata hakuna sahani. There's a small video nilitumia, ndawawekea hapo muone. The food they are provided is one meal a day. Wamepewa mattress, hakuna blanketi. And hiyo ofisi na wapromise itawapeleka kazi, but hakuna kazi nawapeleka. That is the bare truth. Yani mimi nimeona watu wamescamiwa. Why am I saying this? I've even helped some ladies to find jobs. And so many ladies, they are reaching out kuniambia huyu nani ni scam, huyu nani ni scam. And even some of them, they are even my friends. Wananiambia, unaona huyu beshte yako huyu alinileta akaniweka hapa Qatar, akanidanganya atanitafutia visa, hajanitafutia visa. These others even reaching out there, ananiambia Zeki, unafanya kazi poa sana, can we work together, try and find jobs for some Kenyans, tunaweza saidiana. But to realize this guy is a scam. Even your favorite TikToker is a scam. Mwenye unakuanga pale online unamwangalia alafu anakuambia, niko na job ya haraka ya hao. Do you know, kazi za nyumba huku watu wanaweza kusaidia kutafuta na kupeleka kazi ya hao. But hiyo kazi ya hao unaweza teswa na yeye mwenyewe mwenye alikupeleka hawezi kusaidia because he's not the sponsor. Sponsor akona nguvu zote za over you ukifika Qatar. Na kuna kazi pia zinaitwa house to house. In Kenya right now watu wanaambiwa kuna kazi. So many people wameanza makampuni. So kuna kazi za mamboch zinatakikana, maybe one day cleaner, 2 days mboch, mtu unatakikana. Hizi kampuni zinashinda zikipeana watu wenye walidanganywa kuja kazi ya cleaner, kazi mzuri, and then unapelekwa house to house, which is inakuwa ngumu sana. And then there's another thing you should know. Kuna watu wanakwambia ukienda Qatar unakuja kuwa house driver, especially for ladies, not for men. Sijasikia for men. Unaambiwa Kuna beshte yangu anataka house driver, are you able to go to Qatar? Visa ready, kila kitu ready, bring 100,000. Wanakuitisha pesa rahisi. You will compare with 200,000 the other agencies. Unasema 100 ni rahisi. You give out the 100. Ukifika hapo unaambiwa ngoja kidogo utapelekwa shule. Unaambiwa fanya fanya kazi ya hao, meanwhile tukingoja uende shule ukishapata ID. So unafanya mwezi wa kwanza kazi ya nyumba, unaambiwa ngoja. Ya pili kazi ya nyumba, ngoja. Kazi mwezi wa tatu, na ni hivyo you end up becoming a house help, na whereby ulitoka home ukiambiwa unakuja kuwa house driver. It's good you do research. Kama unajua wewe huwezi fanya kazi ya hao na huwezi fanya kazi ya mboch, usiwahi kubali cleaning job ya Qatar as at now for ladies. Usikubali kazi ya house driver for now. Just wait usikie kuna kampuni na recruit watu wengi ukuje, but again you have to do your research. Ukiona kampuni moja imeandikwa mahali, just Google, check, send someone in Qatar, send me a message, niulize Zeki, is this company existing? I will even save you some money. I've saved some guys some money. Nimeona watu wanarecruitiwa, wana sign contract fake kwa TikTok, wengine waka reach out nikamwambia that is fake, zingine nimeweka online nikamwambia that is fake. But Wakenya na kina nani? Very ignorant. Now what they are doing right now, another thing, the agencies which are scamming people, they are not now based in Nairobi. Wanaenda Eldoret, wanaenda Kisii, wanaenda Thika, huku ushago whereby people hawana TikTok, wazazi hawana TikTok, wazazi hawana information what is going on. Because now Nairobi wanajua tukiweka ofisi people are not coming ama tutashikwa na DCI. Wana outsource huko ushago. Na watu ushago sasa ndio wanagongwa sana. Wazazi wanapoteza do sana. It's very important you guys you take care. Now let me talk to those ladies na those guys who are stranded here in Qatar. Nikimalizanga. So even if hata kama si even if you are planning to come to Qatar, kitu ya kwanza ukiunda contract na the agency ya Kenya, first sign a contract with that agency that I'm going to pay this amount of money for you to secure a job for me in the Gulf or abroad. This I will pay 200,000 to secure a job in Gulf. Which kind of job? That is the first, to secure your money. And that contract, make sure you keep it. Na ukilipa mtu, don't pay them in cash. Pay them in via receipt, M-Pesa or bank deposit, so that you keep the bank statement, bank receipt, so that you have evidence that you ever did a business with this agency or the person mwenye anakuleta Qatar. Kama ni mimi, send me M-Pesa. Let's have WhatsApp messages, we are chatting, and it will be an evidence for you that we agree that nitakuleta kazi Qatar. That's the first step. And when you are coming to Qatar as well, make sure you keep your ticket copy to show an evidence you travel this day, this time, to which airport and to which country. And ukifika airport, try to take pictures, selfies. Ulifika, you reach to that country, update watu wenu. Mahali unapelekwa kwa nyumba, kama ni kazi ya nyumba, try to take pictures. Ujiekee as an evidence. Kama ulikuwa umesign kazi ya nyumba, yani I mean ulikuwa umesign kazi ya supermarket, ukapelekwa kazi ya nyumba, try to take pictures that wewe ndio huyu umepelekwa kazi ya nyumba, hivi ndio unateswa, hivi ndio unafanya. Try to document every step of your life kama unajua umeskamiwa na kama unajua umefika Qatar. Just in case something will happen, you will be able to use this evidence against the Kenyan agency mwenye alikuscam akakuleta Qatar, na against the person mwenye alikudanganya ati unakuja kazi fulani. That will be your evidence to arrest or to recover your money from these agencies. Kama wewe ulipeana cash ama mzazi sijui alipeana aje, and then you are here you are saying, hey, mimi nilitumia hii agency. Agency inakwambia mimi hukunitumia pesa. Maybe ulitumia mtu mwenye sijui namba gani. If you don't know, if you have been scammed, you have been trafficked to Qatar and you have the evidence, do you know you can sue that agency yenye ilikuleta Qatar or even that person mwenye alikuconnect na hiyo job? As long as uko na evidence that you are scammed, ulikuja ukadampiwa, even if you guys you're watching pali mko mmedampiwa, take pictures. Take pictures ya vitu mnakula, keep the record with you.
Just in case you are planning to sue this person, you're trying to recover your money, even if it's not even your money, you can even get more than what you got, because they will have to cover for the damage they have done in your life, the emotional damage, the time, everything. And there's some organization hapa nje, some NGOs, they are helping people to do that. It's up to you now to be smart. Make sure even if you complain, you were complaining to the embassy, go pale embassy, piga selfie. I was in the embassy this day and this day, I complained, I never got any help. Chukua emails pale online, send your email to the embassy, uko hivi na hivi na hivi, uko na simu smartphone, uko na number, send WhatsApp. Actually, there's a number here, hata before nisahau. Ministry of Foreign and Diaspora Affairs, State Department for Diaspora Affairs, okay? It has given a number or contact where you can raise your complaints, okay? So hizi number nitakuwekea hapa, nitaweka hiyo poster hapa, actually ndio hiyo hapa. So hizi namba zimepeanwa hapo. Forced criminality is real. Just interpret it, okay? Reach out for help with trafficking issues. Kama uliletwa hapo umescamiwa, you are assuming you have been scammed, but you have been trafficked to Qatar, to Dubai, to wherever country you are right now. You are trafficked to that country, okay? Victim support, counter trafficking in person, okay? The number is there. Verification of jobs abroad, if you want to verify that easy jobs in exist huko abroad, there is a email, consular email of diaspora affairs, you have to email there. And then kuna hizi kazi majuu za Mr. Mutua, CS Mutua, you can email there, you can call. Reporting traffickers direct to DCI, number iko hapo ya kureport scams. And then there's verification of recruitment agencies, you have to confirm with the NEA website is there, and then hashtag, other hashtags are there. So as I was saying, nimewekea hiyo poster hapo. Why? Because I want you guys to have somewhere you can say at least I tried to seek help through the government. So hii number, in case you are here, you've been trafficked, na wewe uko na evidence from day one where you started the recruitment process until mahali huko umescamiwa right now. So between here, zile vitu zote zimehappen, you must have documents, must have evidence. So you will be able to create a case against. You can even, acha niwachanue. Imagine you can even seek help from the Kenyan embassy na wakose kukusaidia, and you can sue them. Why are they here in Qatar? Why are they there in the US, in the diaspora? What is their job? How much tax are you paying? You can sue them. Useme mimi nilienda kuseek help from my own ambassador na hakuwa inisaidia, na niliteseka, nikavunjwa mguu, nikachomwa na maji. But people don't have information. Mi nawaambia hivi kwa siri juu nyinyi ni followers wangu. So the number nimewekea hapo, just make sure you follow and you learn, and then we'll keep on chatting, chatting until we get help. But remember, as we are talking now, right now kuna watu wako stranded a lot in Qatar, na amnesty ya Qatar inaisha, ishaisha, ya Dubai iliisha. So just see a way to go back home and be careful about the house to house jobs, house driver and other things. So guys, otherwise, cheers, and let's keep on sharing this information mpaka ifikie mwenye itafikia. Lakini let's hope serikali yetu inafanya job, si kila time ni one term. Cheers.